Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu hiki cha nasaha za siku, na kukaribisha kwa mara nyingine katika kipindi chetu hiki cha nasaha za siku. Ama nasaha zangu za leo ambazo napenda kukunasihi, kwanza na kuomba kwamba isma, sikiliza yale ambayo tutakueleza katika nasaha hizi. Vile vile ibtasim, furahi. Lakini pia katika sifa ambayo unatakiwa kuwa nayo ni tajahal, yani kujifanya wewe kwamba ni mjinga, ili kuyaacha yale yote ambayo yaliyosemwa na yoyote kuhusu wewe. Kwanza uwe msikilizaji, na pili uwe mwenye kutabasamu. Na zote hizi ni sifa ambazo tumehimizwa na dini yetu, kuwa ni wasikilizaji, kuwa ni wenye kutabasamu, lakini pia isitoshe kuyapuuza majambo. Wanatuambia hukama, ulama, rahimallahu mra, rahimallahu mri, Allah anamrahamu mja ambaye taghafala, aliyejisaulisha jambo liajli baqa alwuddi, kwa sababu ya kubaki mapenzi. Katika maisha tunayoishi tunakoseana mengi. Unaweza kuambiwa fulani amesema kadha, fulani amekusema sehemu fulani hivi kadha, lakini tunachohimizwa sisi ni kujisaulisha, na lengo la kujisaulisha katika yale yaliyosemwa ili usiyafuatilie, kwa sababu unapofuatilia itaondoa yale mapenzi yaliyokuwepo. Kwa hiyo kughafilika kwako, kujisaulisha, lengo kubwa ni kubakisha mapenzi yaweko, kwa sababu fanaqaul qalbi laysa aib, kutakasa moyo wako sio aibu, kwamba mtu labda itaonekana ni aibu yule, kwa nini ameambiwa kadha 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 hakujibu. La, si aibu, bali itakuwa ni sifa kubwa kwako ulionayo. Lakini vile vile wataghaful laysa ghabah, kule kujisaulisha jambo hauitwi kwamba wewe ni mpumbavu. Yule bana jambo fulani limesemwa, kasemwa kadha kadha kadha, alafu yeye kajifanya hamnazo. Hili halipelekei kuwa kwamba wewe ukaonekana ni mtu ambaye ni mpumbavu. Lakini pia watasamuh laysa dhu'fa, laysa dhu'fan, yani kule kusamehe sio unyonge, halikufanyi kwamba hilo uwe mnyonge. Wa innama hiya ibada wa tarbiya, bali ni ibada na malezi. Ndugu yangu mfuatiliaji wa kipindi hiki cha nasaha za siku, maneno haya yana hikma kubwa sana kwetu sisi, kwamba kwanza uwe msikilizaji, alafu uwe mtu mwenye kutabasamu. Kusikiliza ni sifa, isma wa, sikiliza, zingatia. Kutabasam ni sifa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tabassamuka fi wajhi akhika laka sadaqa, kuonyesha furaha katika uso wa ndugu yako kwako ni sadaka. Lakini pia tajahal wa a'rid anil jahilin, achana na watu wajinga. Hili ni kuonyesha kwamba lazima tuishi katika maisha ya kusamehe, maisha ya kujisaulisha, kupuuza majambo ambayo yanayosemwa katika jamii. Tukiishi katika hali hii, tutakuwa tumeishi katika hali inayoridhiwa na sheria. Na hizi ndizo nasaha zetu za leo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.